Kabisa, si ndio? Kasongo anawapeleka vizuri.
Hapana, wapi wapi nini?
Ha?
Hakuna.
Mnasikiaje saa hii?
Ai, ni makosa.
Si serikali sasa iko sawa?
Wapi?
Ati haiko sawa?
Haiko. Haiko.
Haiko sawa?
Haiko.
Kasongo hawapeleki vizuri? Mnajua Kasongo ni nani? President William Ruto ndiye anaitwa Kasongo huyo. Kumbe mnajua yeye? Unajua juzi niliona kwa ma TV na maredio ati wamenitoa komiti. Ni ile kijana kichwa kubwa hapa Kikuyu anaitwa Ichung'wa. Na ndamwirire atiriri, kuria ndaumire ndaciaritwo na ndimenetwo. Ama ni aje? Unajua ukichaguliwa mbunge ile kiti muhimu, si ni hii ya kazi hii yenye nafanya. Sasa nyinyi hata mlikuwa mnajua nilikuwa komiti. Ati ananiweka komiti ya kwenda kutangaza habari. Sasa ile habari inatangaza ni kwamba serikali iko na ujinga mingi. Namba 2. Wacheni niwaeleze. Kama tumeketi hapa wabunge wote wale wa ile chama yetu, si mnajua ile chama yetu? Ile chama ya wheelbarrow, si mnajua? Na by the way mimi nimeshuka wheelbarrow. Poleni sana. Nimeshuka wapi? Unajua tulikuwa tunaambia watu tutainua watu kutoka chini, bottom. Ati bottom? Sasa noaga, mimi naona kama kuna kitu tulikuwa tumefanyiwa. Ama ni nini tulikuwa tumefanyiwa? Sababu can you imagine ati unaamini utainuliwa kutoka chini kwenda juu na wheelbarrow? Ule waigua uguo? Wewe ushaiona hivyo wewe? Unajua hata kama unainuliwa ukiambiwa utainuliwa na ndege ama na gari, hiyo unaweza sema afadhali. Sasa unainuliwa na wheelbarrow, na unajua wheelbarrow kama hujainua hata haiwezi amka mahali ilikuwa. Anyway, tulikosea na mtusamehee kwa hiyo. Mimi sikuwa najua kutaharibika namna hii. Lakini msinilaumu sana. Huyu mchungaji ametuhubiria hapa kama mabishop wale wako na kola wamesoma, wanasikizaga Mungu, walidanganywa na Ngogoyo. Mabishop wanatangaza wanasema tulidanganywa. Sasa mimi na ni mtu wao wanaongeleshwa na roho na Mungu, hata Yesu anaongelesha saa ingine. Sasa mimi Ngogoyo si ni mtu wa kawaida. So msinilaumu sana, ni makosa iliingi. Na nataka niwaambie, unajua pale Nairobi saa hii wabunge wote wako huko. Unajua mimi siwezi kufuatana na Kasongo. Mimi siwezi. Sasa pale Nairobi ati president amesema leo wameamua officially watafanya agreement, watafanya kazi na Raila, hata sio mbaya. Lakini ile siku walitoa Gachagua, walipiga kura, Gachagua akaenda nyumba. Ile siku juzi walienda Addis Ababa, Raila alianguka. Mimi hiyo siku sikulala juu ya furaha. Sijawahi sikia vizuri. Nyinyi mlisikiaje? Unajua niliona wabunge kama 70, 100, president ako huko. Sasa unajua president amezoea Kenya ni kuhonga honga wa. Sasa kule ma president walisema huyu Ruto na kiherehere yake, Raila mpaka aende wapi? Na shida haikuwa Raila sana, ni Kasongo ndiye alikataliwa na watu. Mlisikia vizuri? Mimi sijai kufurahia kama hiyo siku. Niĩ nataka kwa wega. Unajua saa ingine unaweza kuwa unajipiga kifua, kumbe kuna mahali ya kupigwa break. Kupigwa break. Ile ingine mimi nataka niseme, Kajiado North tulipiga kura. Wakati president alikuwa anaomba kura, alikuwa anakuja Rongai anasema barabara ya kuanzia Bomas kuja Rongai kuja Kiserian itawekwa barabara nne, mbili pande hii, mbili pande hii, kupigana na jamu. Sasa atakuja kuomba kura kama hajatengeneza hizo barabara? Inawezekana? Yeye mwenyewe amesema kuanzia Karen mpaka Ngong ataweka barabara mbili ili watu wakuje pande hii kwa urahisi. Sasa atakuja kuomba kura kama hazijamaliziwa? Wale wanatoka area ya Kandisi, kutoka Masai Lodge alikuja yeye mwenyewe pale pale Rongai. Akasema hii barabara yenu kuanzia Masai Lodge kwenda Mana kwenda Kandisi kukuja mpaka Rimpa nitawekea la na hizo barabara zinaitwa 65 kilometers kuanzia pale Tumaini stage Gataka kukuja mpaka wapi? Kukuja mpaka hii ya Matasia kuteremka mpaka pale Kandisi, Oloika, Kamura, zote zilikuwa ziwekwe lami na ni president wa hapo awali Uhuru Kenyatta alikuwa ameipangia. Si ni kweli? Juzi mimi nimemwambia watu wa Kajiado North ni walipa ushuru. Si tunalipa ushuru? Hakuna favor tunafanyiwa kutengenezewa barabara. Barabara inatengenezwa juu ilikuwa imepangiwa kumalizi.
Nimewapatia mpaka mwezi wa ngapi? Wa 5. Wasipofanya mpaka mwezi wa 5, nitawaonesha vile kunaendaga. Na bahati nzuri, pesa zote zile alikuwa anataka tumepitisha, ndio barabara itengenezwe. So iliyobaki ni yeye alete mkandarasi, kandarasi aendelee na kazi. Na wacha niwaambie, Kenya mahali imefika. Si tulisema tunasaidia mama mboga, mtu ya bodaboda na mtu ya mkokote. Unajua juzi Sikabogo muona amefanya waziri, huyo ni mtu ya bodaboda. Mutahi Kagwe huyo ni mtu ya mkokoteni. Alafu Lee Kinyanjui huyo ndio mama mboga. Si mnaona sasa serikali lakini Kasongo ako na mchezo. Si ako na mchezo sana. Alafu unajua kwa siasa ya Kenya mahali sasa imefika. Unajua hata kama mimi Ngogoyo, si tumefanya kazi nikiwa mbunge kama miaka 2 karibu na nusu. Mkutano kama hii, kama wewe ni kiongozi ya uongo huwezi kuita watu. Kwa sababu uongo haiwezi kukaa kwa muda mrefu, haiwezi kukaa kwa muda mrefu. Mimi nakubaliana na mambo ingine yote. Ile moja hatuwezi kukubaliana. Kwa sababu tulipiga kura ya Gachagua asiende nyumbani, ati sasa mpaka ukuwe unaimbia mtu haleluya, Bwana asifiwe kila asubuhi, kila jioni, Ruto uinuliwe, Ruto ufanyiwe. Mimi hiyo kazi siwezi kufanya. Ni ndingihota, ni no nyinamĩire maya Ngai Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Mimi siwezi hata kuinamia binadamu. Wacheni niwaeleze, Saitoti alikuwa amefinyiliwa na Moi miaka yote. Si mnakumbuka? Hata kuna wakati walimtoa kiti ya vice president, askari walikuwa wanatoka, akabaki na gari moja kwa barabara. Ilimpunguza kuwa mbunge wa Kajiado North. Ilipofika 202 alichaguliwa na kura ile ijaionekana wakati wa Kibaki. Si mnakumbuka? Na akafanywa kuwa waziri. Uongozi ni Mwenyezi Mungu anapeana. So kwanza mjue Ngogoyo yako sawa, hakuna mahali nimetishwa. Hapo ni sawa sawa. Na digirega mwaki, na digigoa goa, digetekera. Sababu wale watu walinipatia uongozi ni watu wa Kajiado North. Si ni kweli? Na mambo ya kazi mimi sijawaangusha, nimeshikilia mahali inawezekana. So nataka nikienda kumalizia niseme pia mimi sijatumwa na huyo Kasongo, sina salamu yake. Sawa sawa? Si nzuri niwaeleze sina. Mimi sina. Hata nyinyi hamtaki? Hamtaki? Hata kama nilikuwa naye? Bahati mzuri mimi hata sijawabebea. Ile mtu aliniambia niwasalimie, anaitwa Rigathi Gachagua. Hiyo tu ndio salamu. Hiyo tu mimi ndio salamu nilikuwa nimewabebea. Sitaki nizidishe ama tuendelee na siasa ama tupeane basari. Mbona ni kama wazazi mnapenda siasa hivi? Wazazi ni kama imeshika. Kwa nini ni kama 2027 mmejipanga? Lakini unajua nasikia watu wakiniambia mambo ya SHA. Wazazi saa ingine mtusamehe. Unajua mule Gomora wewe ndio mwakilishi wa president kwa hii mkutano. Ule mtu wa ofisi ya rais inawakilishwa na mule Gomora, anaitwa ACC. Unajua mimi nimeshangaa. Unajua kulikuwa na program ilikuwa imeanzishwa na president wa hapo kitambo inaitwa Linda Mama. Ukienda kwa hospitali, mama akianza kuwa mjamzito anaenda na hospitali, anaangaliwa, wanamfanyia clinic mpaka siku atajifungua. Baada ya kujifungua, kwanza anajifungua for free. Baadaye hii mambo ya mashindano ile inafuata pia narudi anapewa karai na diaper. Unajua mimi ni mzazi mdogo, niko na watoto, so najua tunapeango hizo vitu. So unajua mimi ni mzazi mdogo, hata miezi mingine kidogo niko tu hapo. Sasa unapewa hizo vitu sababu serikali ya president aliyekuwa Uhuru Kenyatta ilisema tulinde kwa mambo ya uzazi. Sasa hii yetu niwaambie ukweli. Sasa hiyo Linda Mama tumeondoa, tukaleta kitu inaitwa shisha sha sha, hiyo kitu ya Ruto hiyo hiyo. Si unajua hiyo kitu? Sasa hiyo inafanya kazi saa ingine, saa ingine haifa, na mara mingi ni ile haifanyi. Lakini ile mbaya zaidi kwa zote, ile mbaya zaidi. Sasa tumepanga ati tuko na shindano ya kudunga ng'ombe, ndio ng'ombe. Yaani tunaachana na binadamu, sasa ni shindano ya ng'ombe. Vaccination. Hiyo ukiangalia watu wako sawa kweli? Yaani unaacha mambo ya kuchunga mama na mtoto, tunasema sasa tunataka shindano ya ng'ombe zote ndio ziache kunyamba. Yaani ushaisikia uabunuasi ile iko Kenya? Unajua mimi naketi kwa bunge saa ingine proposal ikikuja hata unashindwa.
Hata kama unataka kubadilisha maneno, unaweza badilisha nchi namna hiyo. Lakini mtusamehe. Nimewaambia mabishop walidanga na wale ni Wakatoliki tugaga newe hia wakwa, newe hia wakwa, newe hia wa. Siku ingine hatutarudia hiyo makosa. Na sio muda mrefu, si uchaguzi iko karibu. By the way, utaanza kuona wakikuja sana. Hizo barabara nimewatajia, utaanza kuona wakitengene. Na wakikuja mkutano kama hii, kama wako na kitu pia mkule vizuri. Sawa sawa? Ni hoteli imefunguliwa. Na hiyo pesa ni ile ya kuibiwa, so mkule pia sawa sawa? Si hapo ni sawa? Sasa sababu tumepiga siasa ya kutosha, si wacha tupeane basari. Lakini mbona mmependa hapo sana? Nikanyagia hapo. Niko sawa? Hebu nionyesheni na mkono kama hapo iko sawa kabisa? Asante sana. Nitaomba tuweze nataka nikikaribisha chair lady akikuja hapa. Unajua nilisikia ile kijana anaitwa Kimani Kimanongo. Tao Kimanike. Ati akisema watoto wa Kajiado North, ati watoto wa Kajiado North waendagi shule. Sasa kwenye Nikekambura umejuaje mambo ya Kajiado North? Si kwanza ujitosheleze ya kwa? Hawaendagi shule namna gani? Si sisi hapa ndio tunajua kama tunasoma ama hatusomi. Sasa hiyo si hata ni kudharau. Wewe kwanza kiherehere peleka wapi? Ende na Ruto wake na nini, wende. Unajua siku hizi ni kama ukimalizana na Rachel Ruto unaenda kwa Ichung'wa. Bure kabisa hiyo. Sasa niko na check yetu, nitaomba mule Komora.